Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ndugu zangu, mimi ni katibu mwenezi wa CCM Taifa. Sina mipaka ya kazi kati ya bara na visiwani. Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi chote. Nalisema hilo kwa sababu kuanzia juzi mziki tulioingia nao wameanza kusema wameleta mtu wa bara. Mimi sio mtu wa bara, mimi ni katibu mwenezi wa CCM Taifa, bara na visiwani. Omo wanalalamika kwamba wameshindwa wenyeji kujibu, anakuja kusema mtu wa bara. Mimi sio mtu wa bara, mimi ni katibu mwenezi wa CCM bara na visiwani. Lakini yeye pale kabeba katibu mkuu wa chama chake, katoka huko, kabeba naibu, kwa hiyo kabeba kila mtu. Kwa hiyo hizi siku mbili tu kwa kweli imeuia vigumu, lakini naomba niseme taarifa nilizonazo, mkutano huu ni mkubwa mara mbili ya kale ka mkutano alitoka kule. Na Bwana Omo amekuwa afisa msafirishaji sasa hivi. Nirudie, unaelewa maana ya afisa msafirishaji? Kila mkutano anaokaa anasafirisha watu wa wilaya nne kila siku. Yaani nyie hapa mmekaa katika mkoa wenu, pale kuna watu wametolewa mkoani, wametolewa Chake Chake, wamekuja pale, na bado mkutano huu ni mkubwa. Jipigieni makofi. CCM oye! Ndugu zangu, hivi karibuni tarehe 18 na 19 tulifanya jambo kule Dodoma. Tulikuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Na katika mkutano ule, pamoja na mambo mengine, mimi kama katibu mwenezi nilieleza ajenda za mkutano kwamba tutakuwa na ajenda tatu za mkutano maalum. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti bara ambaye alipatikana ni mzee wetu Stephen Wasira. Ajenda ya pili ilikuwa kupokea kazi za Chama cha Mapinduzi zilizofanywa kuanzia mwaka 2022 mpaka Disemba 2024. Ajenda ya tatu ilikuwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani wa serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ajenda zote zilienda vizuri. Ilipofika wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa Zanzibar, iliwasilishwa na makamu wa pili wa rais. Alipoiwasilisha, ikafuatiwa na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya kupokea taarifa hizo mbili, wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kuelewa mamlaka ya kikatiba walionayo, pale pale wakasema kwa kazi hizi nzuri zilizofanywa na viongozi hawa wawili, tunaagiza kamati maalum mkae, Kamati kuu kaeni, halmashauri kuu kaeni, sisi tunataka wagombea wa kuwapa nafasi katika nafasi ya urais Zanzibar ni Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ndio yaliyotokea. Na baada ya hapo tulienda wenzetu kamati maalum wakakaa, wakaleta katika halmashauri kuu ya taifa jina la Dr. Hussein Mwinyi likapigiwa kura, akapata kura za kishindo 98% kwamba awe mgombea urais kwa tiketi ya CCM huku Zanzibar. Baada ya hapo jina lake lilipelekwa katika mkutano mkuu maalum kwa kauli moja, mkutano mkuu ukamthibitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM huku Zanzibar. Wajumbe wa mkutano mkuu walipiga kura zote za ndio za kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kamati kuu chini ya wenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan iliridhia pendekezo la mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu maalum wa CCM, na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, halmashauri kuu, kamati kuu, kamati maalum kwa maamuzi yao ya busara. Naomba niwaulize, mmewapokea wagombea hao wawili? Nyosha mikono. CCM oye! Sasa kituko kikaanza, nikasikia Omo kasema wamebadilishia gia angani. We piloti, CCM oye! Tumebadilisha gia angani, we piloti. Wajumbe wa mkutano mkuu wana mamlaka ya kikatiba ya kufanya maamuzi, wameyafanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi kwa watu sahihi. Piga makofi kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Jambo lisilo kuhusu ya nini kulitengenezea maneno wakati yeye mwenyewe naye hajajua hatima yake, wenzake ashateuliwa, na sisi tuko hapa kuthibitisha sasa tuko tayari kwa uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu ni maamuzi ya busara kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi. Lakini ombi langu kwenu, amelianzisha mkuu wa mkoa kulisema, amelisema msanii hapa, uchaguzi ni idadi ya kura. Uchaguzi utangazwe mshindi ni namba. Kwa hiyo kama kweli tuna afiki, hawa ni wagombea wetu na wamepewa zawadi kwa sababu ya kazi kubwa, kwamba nyie mnastahili, nyie mnatudai, mmekuwa watumishi wazuri, mmewaletea wananchi maendeleo, mmesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nyie ni wagombea, kazi ipo kwetu sisi. Kama kweli tunaendelea kuwahitaji, Kama kweli tunaendelea kuhitaji Chama cha Mapinduzi kiendelee kuleta maendeleo, lazima katika daftari hili linaloanza tarehe 1 wote tuhamasishane, tukajiandikishe, tupate haki ya kuwapigia kura na Chama cha Mapinduzi kishinde kwa kishindo. CCM oye! Nilikuwa naongea na viongozi wa CCM, nimeongea nao, lakini kwa sababu mkutano huu ni wa hadhara, naomba niwahamasishe, kama wapo watu wako katika ni viongozi wa mashina, kama wapo watu wako katika sheria, katika wadi, naomba niwahamasishe kwamba kuanzia tarehe 1 ni nyumba kwa nyumba, shina kwa shina, tawi kwa tawi, sheria kwa sheria, wadi kwa wadi, jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya na mkoa, kuhakikisha hakuna mtu ambaye ana sifa anakwenda kujiandikisha apate hiyo haki ya kwenda kupiga kura. Asiachwe mtu yoyote mwenye sifa ukakosa haki yako ya kupiga kura. Wangapi wako tayari kuanzia tarehe 1 kwenda kujiandikisha katika daftari ili tupate haki ya kupiga kura? CCM oye! Brass band, jambo hili ni muhimu sana. Hayo ndio maandalizi ya uchaguzi. Hapo ndio tutakapopaza sauti zetu kupitia sanduku la kura kwamba tunathamini haya yote yaliyofanywa, na sasa mnaenda kuthibitisha kwa kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe Kaskazini Pemba, kama walivyonihakikishia Kusini Pemba, na mimi nikiwaangalia kwa hamasa hii na waona vijana mko wengi, ni muda wenu, akina mama, watu wote tukajiandikishe, na hatimaye nafikiri mmemsikiliza mbunge ameeleza kwamba sio kificho sasa Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi wamefanya kazi kubwa. Ni dhahiri hata mbunge akijiandikisha atawapigia kura hao. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo hilo nimeona niliseme, na ni miongoni mwa ajenda muhimu ambazo nilitaka niongee na wananchi wa Kaskazini Pemba. Jambo la pili ni swala la taarifa tuliyoipata ya utekelezaji wa ilani, kwa maana shughuli mbalimbali za maendeleo zilizofanywa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Nataka niwaambie, toka nimekuja juzi, jana nimeshinda Kusini Pemba, nimekagua bandari, nimekagua skuli za magorofa ole, nimeenda hospitali ya rufaa, nimeenda katika mradi mkubwa wa maji ambao Dr. Samia alitoa shilingi bilioni 40.2. Lakini toka asubuhi nimetembelea miradi minne, miwili ya barabara hiyo ya Chake Chake Wete na barabara zingine mpaka kwa Kinaomi imepita hiyo barabara, nimekagua. Anaitwa Omo, eh? Nimepita mpaka nyumbani kwao, barabara inapita imejengwa. Lakini nimeenda bandari ya Shumba, nimeangalia, nimeenda katika eneo la uwekezaji, kote huko kumefanyika maendeleo makubwa. Hayo ni machache niliyoyaona, lakini naomba niseme shule zinazojengwa huku, skuli hizi zinazojengwa ni skuli za mfano, utazikuta hata Ulaya. Maana wakati mwingine Sisi wenyewe tunaweza tukijifanya kama vile hatuyathamini maendeleo, lakini shule unazoziona hizi skuli utazikuta Uingereza, utazikuta Marekani kwa standard ile ile.
Sasa inapotakiwa ziara kama hii, na ndio utaratibu wa zamani. Kama kesho tunakuja, hela yake pale mwenyewe anaona mkononi.
Sisi wengine tulisoma madarasa ambayo kengele ikigongwa unatokea dirishani, mwalimu anatokea mlangoni,
Chukue ndio vipi? Una saini. Hiyo ni pesa kusaini na mwasibu.
mnakutana tu uwanjani.
Unachukua hela kwenye bahasha, watu hela hiyo nauli yako iko humu, mwenyewe shughuli yake, sisi hatukuulizi.
Wanafunzi katika darasa mko 200, 150, lakini kwa huku Zanzibar kwa maendeleo ya shule wanafunzi wanakaa 45.
Lakini hela hiyo mwenyewe Ukiendelea kukaa kupigika.
Nimewakuta wana kompyuta, wana maabara za kisasa, wana viti na madawati ya kisasa.
Ataweza kuishi naye elewi. Ile nani robo
Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi.
haelewi sasa hivi.
Hizi bandari nilizozikagua zote mbili, zamani meli za makasha zile zilikuwa zinatoka Mombasa, mizigo inashushwa Unguja au Dar es Salaam. Lakini sasa meli za makasha nimeanza kuona pale mkoani makontena yanashushwa pale, na eneo lile linabeba makontena 225. Hivyo hivyo na bandari hii itakaporasimishwa na kuanza kazi, tutafaidika na bandari hiyo. Faida yake kwanza, itarahisisha biashara, itaongeza mapato ya serikali, itaongeza mzunguko wa fedha, lakini itasaidia upatikanaji wa bidhaa kwa haraka. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi. Eneo la uwekezaji kule, barabara zimepitishwa, umeme, maji, maeneo yametengwa, watakuja wawekezaji, tutapata ajira, watalii watakuja, mapato yataongezeka. Na serikali zetu hizi zote mbili zimefanikiwa kuwahudumia wananchi kwa miradi ya maendeleo kwa sababu marais hawa Dr. Hussein Mwinyi na Samia Suluhu Hassan wameweza kusimamia mapato na fedha hizo kuzileta kwa maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Piga makofi kwa waheshimiwa wetu hawa. Kwa hiyo mnaweza mkaona hivi barabara unaweza ukaitazama kwa tochi. Barabara inaweza kuwa kama sindano ikapotea. Skuli unatakiwa uitafute kwa tochi. Maendeleo yanaonekana, lakini kuna watu wamejitoa ufahamu, tena watu wazima, mnafanya vituko vya kufunika macho yenu na kuja mikutanoni na kuwadanganya wananchi kwamba hamna maendeleo.
Haelewi. Koba ile pia.
Nataka niwaambie, enzi za kuwadanganya watu hazipo. Maendeleo yanaonekana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Pemba, atakapokuja kiongozi akasema hana maendeleo, hakuna maendeleo, mzomeeni. CCM oye! Mtu anakuja anataka kudanganya mchana kweupe kwamba hamna maendeleo, na wakati mwingine wanazusha kwamba mnafanya miradi ya maendeleo wakati watu wanakufa na njaa. Jamani, kuna mtu hapa aliwahi ndugu yake amekufa na njaa? Sasa mtu mzima mnayemheshimu anakuja kuwadanganya kwamba kuna watu wanakufa na njaa. Huo ni uchuro, uongo, hadaa, fitina, kupandikiza kwa wananchi. Nataka niwaambie, Hukumu yao ya viongozi waongo wakataeni kwenye uchaguzi huu mkubwa mkuu tunaoelekea sasa. Bana, leo mimi nimekaa leo tu nimeangalia, lakini nimelinganisha na wakati nilipokuja, yaani naweza nikapotea kwa sababu ya magorofa nayaona, maofisi yanapendeza, huduma za jamii zinaonekana, lakini mtu anakuja, nilisikia anasema CCM wamekalia tu ilani ilani ilani, kila kukicha, kila mkutano.
Jimbo Dubai nione. Jimbo akabali documentary
Sasa wewe unataka sisi tuongelee nini wakati ilani ndiyo inayotekelezwa na maendeleo tunayoona yametokana na mipango mizuri ya Chama cha Mapinduzi? Lazima tutaendelea kuongelea ilani, na kama itakuudhi basi sisi kelele kila siku ni maendeleo yaliyofanywa na Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niwaombe wana Pemba, tembeeni kifua mbele, elezeni mafanikio bila oga. CCM oye! Jambo la pili ambalo nataka tulikemee kwa nguvu zote ni pale wanasiasa wanapotafuta kuchaguliwa kwa kuokoteza vitu hatari katika taifa, vitu vya kuwagawa watu, vitu vya kusema kwamba eti Wapemba wameachwa. Nataka niwahakikishie, nilichokiona Unguja ndicho ninachokiona Pemba. Hakuna upendeleo wote. Kama magorofa katika mikoa hii miwili yako 13, ndicho unachokiona Unguja. Kama ni miradi ya maji, ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan, jana nilikuwa Kendwa pale, mradi mkubwa wa maji bila upendeleo ameleta kusini Pemba. Kwa hiyo kila huduma ya jamii haijaangaliwa kwamba inatolewa eneo gani. Viongozi wetu sio wabaguzi. Viongozi wetu waliapa kulinda katiba bila ukabila, bila udini, wanaangalia maeneo yote sawia. Hizi ni siasa ambazo wamekuwa wakizitumia zamani. Nataka niseme muda huo haupo sasa. Wanadiriki hata kuwadanganya watu kwamba eti hata nafasi za uteuzi Pemba imeachwa. Sio kweli. Niseme nisiseme? Hivi makamu wa kwanza wa rais anatoka wapi? Na hapa si ndio kwao? Hivi makamu wa pili wa rais anatoka wapi? Hivi katibu kiongozi Zena Saidi anatoka wapi? Hapa hapa. Pemba ina mawaziri na manaibu 7 katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo yeye mwenyewe anayetengeneza hili ndo makamu wa kwanza wa makamu wa pili wa rais Pemba, katibu kiongozi, mawaziri 7. Haijawahi kutokea, ni awamu hii tu. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi, piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunaongea na takwimu, na wakati mwingine labda anajisahau kwamba yeye hao sio makamu wa kwanza rais. Kwa nini anataka kudanganya au hajiamini? Maana unaposema kwamba tunabaguliwa, wewe namba moja ndo makamu wa rais wa kwanza. Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko, ni uongo, uzushi, fitina. Na mimi nataka niwaambie, ogopa sana mtu fitina, Mwambie mwenzako, ogopa sana mtu. Kuna maustazi hapa. Mimi ni Mkristo, lakini leo naweza nikawa ustazi Makala. Nataka niseme, nikiwa mbunge wa Mvomero nilipewa hadithi na shehe wa wilaya, ni rafiki yangu, akaniambia ogopa sana watu fitina, sitakuombea dua na fitina zao hazitofanikiwa. Akanipa hadithi fulani, akasema kuna mtu alikuwa anamuuza mtumwa wake, nafikiri nishamfahamu. Akawa anamuuza ule mtumwa, lakini mtumwa yule anajua sana kufanya kazi, kasoro yake fitina. Kwa hiyo kila akipitishwa katika nyumba anaelezwa, huyu mfanyakazi mzuri, lakini kasoro yake fitina. Basi kafika nyumba moja, unajua wanawake wakati mwingine wana nguvu. Baba akasema, umesikia huyu mtumwa anafanya sana kazi, lakini fitina ndo kasoro yake. Mama akasema tumnunue, anunuliwe. Basi akanunuliwa mtumwa yule, na kama kawaida yake akaonyeshwa nyumba, akaikagua vizuri, chumba cha kulala kiko hapa, jiko liko hapa, hapa pako hivi, akaielewa nyumba. Mbali ya kazi zake akakumbuka sasa ile kazi aliyoiweza ya fitina. Akaanza kwa mama, akamwambia mama, baba hakupendi mie, tena na mpango wa kuoa mke mwingine. Mama akakasirika. Alipotoka pale, siku iliyofuata kaenda kwa baba, kaambia baba, mama anataka kukuua. Anataka kukuua. Anataka kuniua mie? Ndio. Akarudi tena kwa mama, akaambia sasa ili tutengeneze dawa, mzee akisinzia akilala, nenda kakate ndevu zake. Hapo akarudi kwa mzee kumwandaa, si mtu fitina. Akaambia mzee, baba leo mama anataka kukuua, kwa hiyo usilale, ulale usingizi wa mang'amng'amu. Basi mama akaandaa kisu cha kwenda kukata zile ndevu, na mzee alijua kwamba leo ndo natakiwa kuuawa. Kwa hiyo alipolala kajiegesha, mama kaja na kisu kutaka kukata zile ndevu, akamnyang'anya kisu, akamchoma mama, akafa pale pale. Mtu fitina. Na baada ya pale, upande wa mwanamke ulilipa kisasi kwa yule bwana, na baada ya hapo ni familia kwa familia, kizazi kwa kizazi. Maustazi, nimepatia sana eh? Kwa hiyo nipo hapa kusema kuna watu wanataka kutumia siasa ili kupata kura kwa kujenga chuki na fitina katika jamii. Naomba Pemba na Zanzibar na Tanzania nzima tuwakatae watu hawa kama ukoma. CCM oye! Na muda wao ni huu kwenye uchaguzi, tuwakatae. Kwa hiyo hakuna ubaguzi katika uteuzi, tumejiridhisha nafasi Pemba zinatolewa vizuri. Tunao viongozi wakuu wanatoka Pemba, tunao mawaziri, manaibu waziri wanatoka Pemba. Tumeona miradi inatekelezwa bila kujali iliyoko Zanzibar, Unguja na hapa ni sawa sawa. Piga makofi kwa viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Mwinyi. CCM oye!
Niyaweke sawa haya, kwa sababu uongo ukirudiwa rudiwa bila kukanushwa unaonekana ni ukweli, na sisi hatutokubali. Na nimewaomba na sisi nimewaambia, wakisema leo kesho watajibiwa, wakidanganya leo ukweli utawekwa kesho. Mimi nataka niwaahidi, kwa sababu nimekuja Pemba, nitakuwa balozi wenu mzuri wa kuyasema mafanikio haya bila woga mahali popote. CCM oye! Hii maiki vipi? Mbona inanizonga? Omo eh? Lingine, hebu rekebisha.
Chungu Mama Samia, Dr. Mwinyi, najivunia Watanzania. Mama Samia, Dr. Mwinyi, mitano tena.
CCM oye! Mwaka huu tuna uchaguzi, uchaguzi wa kuwapata madiwani, kuwapata wajumbe wa baraza la wawakilishi, kuwapata wabunge, kumpata rais wa Zanzibar na kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimejipanga na tupo tayari kwa uchaguzi. Kubwa tunalowaahidi wa Tanzania ni mambo makubwa mawili. Moja, CCM kama chama kiongozi
Babu,
tutakuwa mfano wa kuongoza siasa za kistaarabu.
leo ndio kwenye mwanza kule taa yako ili ukapita yako vizuri. Unaona ndio.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunaahidi katika uchaguzi huu unaokuja tutaongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais kufanya siasa za kistaarabu. Tutahakikisha hatutwezi watu, hatutukani watu, na kwa sababu hiyo tunao mambo mengi ya kuyasema tuliyoyafanya na wananchi wanayajua. Kwa hiyo sisi mtegemee kuwaeleza mipango, ilani itakayokuwa na yale tuliyofanya na ahadi ya kuyafanya mengi zaidi. Hao wengine tunawaachia na wenyewe watafakari kwamba tunahitaji siasa za ustaarabu za kulinda amani ya nchi yetu. Tutofautiane kwa mitazamo ya itikadi, lakini Tanzania ibaki salama. CCM oye! Tunaahidi hilo, tutafanya hivyo kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kuwa nchi yetu inabaki salama. Niwaombe wananchi wa Pemba, kwa namna nilivyowaona na hamasa yenu, mimi narejea Dar es Salaam nikitembea kifua mbele kwamba Pemba, mikoa hii miwili niliyoiona, Chama cha Mapinduzi kitashinda majimbo yote ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi huku kimekuwa ndio ngome imara, ndio matumaini ya wananchi, ndio chama ambacho kinasimamia serikali kuwaletea maendeleo haya yote. Kwa hiyo mimi nitaenda, lakini nawaahidi kabla ya uchaguzi nitarudi tena, tushirikiane, tuhakikishe Pemba yote majimbo kwa chama cha.
Niwashukuru, nirudie tena kuwaomba ili ushindi upatikane kuanzia tarehe 1, wote twendeni tukajiandikishe, tuwe na uhakika wa ushindi. CCM oye! Niwashukuru sana kwa mkutano mzuri. Niwashukuru kwa hamasa yenu, vikundi vya burudani. Upande wa pili nimeambiwa kumedoda. Mkutano wetu umetisha, mkutano mzuri. Sisi hatujabebelea watu kutoka wilaya 4, ni mkoa huu wa Kaskazini Pemba, na mimi natembea kifua mbele. CCM ni imara katika mkoa huu. Asanteni sana. CCM oye! Salamu zao leo nimeambiwa hapa hizi kadi ziko 15, lakini kwa niaba ya watu 40 ACT Wazalendo na CUF, huu ni uthibitisho kwamba CCM ndo chama chenye matumaini. Kwa hiyo tumewavuna hawa na hawa wapokeeni, tushirikiane nao katika kusaka ushindi kwa chama chetu. Asanteni sana mliojiunga, na nyie ongezeni nguvu ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunaendelea kupata ushindi. Asanteni sana.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.